بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Faqad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, imethibiti kwenye hadithi ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mwenye kuzini wakati anazini na yeye akiwa ni mu'min. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, na wala haibi mwenye kuiba wakati anaiba hali ya kuwa yeye ni mu'min. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, na wala hanywi pombe yule mwenye kunywa pombe wakati anakunywa pombe hali ya kuwa ni mu'min. Hii ni hadithi ambayo imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 56, Imamu Bukhari kaipokea kwa nambari 6810. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7706. Hadhihi al-af'alu al-madhmuma, hivi vitendo ambavyo ni vibaya vichafu, fi hadha alhadith, katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tuzilu imanan wala tujibu kufra, haina maana ya kwamba inaondoa imani ya Muislamu moja kwa moja kwamba awajibike awe kafiri. Hapana, hii ni tofauti na yule ambaye kwamba anayefanya shirki kubwa. Yoyote ambaye atafanya shirki kubwa, wakati ule akiifanya ile shirki kubwa, tayari ametoka ndani ya Uislamu, na yale mema yake yote ambayo kwamba aliyoyafanya tayari yamekuwa ni habaa manthura, ni kama vumbi lililotawanywa. Lakini matendo haya matatu niliyoyazungumzia hapa kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na zinaa, kuhusiana na wizi, kuhusiana na pombe, haina maana ya kwamba wakati ule mtu anazini au wakati ule mtu anaiba au wakati ule mtu anakunywa pombe, maana yake huwa moja kwa moja ametoka ndani ya Uislamu kwamba ni kafiri. Hapana, haipo hivyo. Tutaona maulama wanasema nini. Wakad qala ba'dhu ulama, na hakika wamesema baadhi ya wanavyoni, maanaha, maana ya maneno hayo, ataghlidhu ay atashdid, maana yake ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kutilia nguvu na mkazo, liyahaba nasu al-af'ala allati dhakara alhadithu, ili watu wapate kuyaogopa haya matendo ambayo yametajwa katika hadithi. Annaha tanfi al-iman wa tujanibu, ya kwamba matendo haya yanaiondoa imani ya Muislamu na kuiweka pembeni. Alladhi nufiya hahuna, kile ambacho Kilichokanushwa hapa laisa biasli liman, siyo imani ya moja kwa moja kwamba Muislamu ametolewa ndani ya Uislamu. Wa innama huwa kamalul iman, hakika si vinginevyo ni kwamba wakati ule mtu anapozini, wakati ule mtu anakunywa pombe, wakati ule mtu anaiba, imani kamili hana, imani yake ni pungufu, kwa sababu mwenye imani kamili hawezi kwenda kuzini. Mwenye imani kamili hawezi kuiba. Mwenye imani kamili hawezi kwenda klabu ya pombe akakaa na akapiga pombe, au hata kuagizia kunywa kwake nyumbani. Sasa wakati ule anapokunywa ile pombe yake, imani yake ni pungufu, haipo kamili. Anapoiba wakati ule, imani yake imepungua, haiko kamili. Na anapozini wakati ule, imani yake haipo kamili, bali imepungua. Tofauti na ushirikina. Ushirikina, shiriki kubwa, ukifanya pale pale moja kwa moja, hauendi kushoto, hauendi kulia, wewe ni kafiri mpaka urudi upige shahada kwa mara nyingine. Tofauti na haya mambo haya.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.